Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, tunakualika kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Hali ya vuta nikuvute imeonekana asubuhi mapema ya siku ya tano tarehe 19 Machi 2021 Pakarale. Lengo na hali iliyoleta hali hii ya vurugu kuweza kujitokeza, wanafunzi wanaosoma kunako UOB, UCB pia ESTM Bukavu, wala wanaokuwa ndani ya campus walikuwa wakiomba waweze kurudishiwa moto wa umeme ambao kuna kwa siku nyingi sasa hawapati moto hii, na kwa ajili ya hiyo wameendesha hali ya fujo ili wakuu viongozi waweze kuwapatia moto wa umeme.
Oui, kitu kilituma tuna revendiquer hivi ya moto ni kwa ajili tunaona kama haitusaidie tupate kusoma vizuri, na ingine tunaogopa mbele ya wakati tusije kwa ugonjwa wa macho. Na ndio maana tuliona tuingie ndani ya barabara kisha kuintenter un peu manani ma procédure zimwa zimwa kwa autorité, mais tunaona ke il y a déjà juma moya hatupati jibu. Kwa hayo tukaona ni vema sana kuingia kati ya barabara na kufunga barabara. Saa zimoya ye mkuu kubwa wa nchi wataona kama hawa watu wanateswa, et dans le plus bref délai wanaweza kutumia solution kwa hiyo shida. Ni shida kuu sana. Na ingine shida tunaona kama tuwezi ishi bila kula, na hakuna mtu huyu anaweza ishi bila kula, na tumbu isiyokula haiwezi kasaidia mtu kesho kutumika vema. Inaweza kukunani kwa neantire yote, na tunaweza kubakia hapa ku campus bila kwenda kwa masomo. Na hata kama mtu anasema ataenda kwa masomo, kwa kweli yeye atamfuata mwalimu. Sasa hii manifestation itadurer mpaka wakati wakubwa bo benyewe watapata kutujibia.
Fondation Chokola Katintima yatoka kusaidia shule mbili, ikiwa ni shule la msingi Luchinga na pia Institut Chirangaza, ambayo wametolewa manjanja ili kuweza kuwasaidia na kuweza kuweka watoto katika hali nzuri ya kuweza kusoma, hasa zaidi kwa wakati huu ambao mvua kali zinakuwa zikinyesha hapa mjini Bukavu. Kutolewa kwa vitu hivi imeendeshwa tarehe 19 Machi 2021 mbele ya viongozi wa shule hizi. Manjanja hizi zikiwa zaidi ya 100 zitajibu haraka iwezekanavyo kwa shida inayojitokeza kwenye shule zinazoonekana zikibomolewa na zinazoendeshwa na kuweza kujengwa mara tena na Fondation Chokola Katintima. Kulingana na masemi yake Christophe Chifefe, memba wa Fondation Chokola Katintima, manjanja hizi zitaruhusu watoto kuweza kusoma katika hali nzuri na kuweza kuepukana na hali yote ya mvua wakati zinazonyesha. Christophe Chifefe ameendelea kujulisha ya kuwa kwa msaada wa vitu hivi wanafunzi watapata majifunzo yanayostahili na bila kusumbuliwa na mvua ama jua.
Ndiyo tumesema ya kwamba Fondation Chokola Katintima inakuwa na objectif mbalimbali, na katika zile objectif zake kuna objectif ya lengo kusaidia masomo. Na kwa hii tulitembea kwa mji wa Walungu, tuliona kama masomo hii ilikuwa imepungukiwa kabisa na majengo, lakini tayari wameanza kujifunza kufanya kitu fulani, na hii tuliona kama hii manjanja inaweza kuwasaidia kusudi watoto wasome mkondisio mzuri. Kwa ndugu zetu ambao wamepokea manjanja hii, tunawaomba ikuwe affecte kwa ile objet yenye walileta, yaani kujenga masomo. Hii ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, waichunge vizuri.
Hali ya furaha sana kwao wakuu viongozi wa shule hizi. Matabishi Mshenge akiwa ni kiongozi wa Institut Chirangaza anaonekana akifurahishwa na jambo hili ambalo litamsaidia kuweza kuongoza vizuri wanafunzi.
Ndio tunashukuru sana kwa Fondation Chokola ambayo imetusaidia leo na manjanja. Juma iliyopita Honorable Bashengezi Katintima alipita kwa shule letu akaona gisi watoto wanasoma maconditions za mubaya, akasema kwamba atatusaidia na manjanja, na santi leo anatimiza ile promesse ambayo alitupatia.
Tuwajulishe ya kuwa Fondation Chokola Katintima yaendelea kutumika katika sekta ya kuweza kusaidia wanafunzi hasa zaidi wa watoto wa shule za msingi na kisekondari ili kuweza kuboresha hali yao ya kiafya na kuweza kupiganisha magonjwa yote yanayoweza kujitokeza dhidi yao hasa zaidi kwa wakati huu wa mvua. Waganga wa jimbo la Kivu ya Kusini wanaalika wakaaji wote kuwa kimya na kuweza kufahamu ya kuwa wanakuwa wakifanya yote iwezekanayo ili hali hii ya kuweza kuchanja watu kuhusu magonjwa ya korona ifike kwa njia zinazostahili na kusaidia watu kupata chanjo hii bila maafa yoyote. Claude Bahizire amejulisha. Ilikuwa ni tarehe 19 Machi 2021.
Kwa kumsadikia Dr. Claude Bahizire, wanaendelea kujifunza namna gani wanaweza wakapiganisha ili kuhakikisha chanjo hiyo ya kupiganisha COVID-19 iweze kuwa nzuri na ile ambayo itakuja DRC iweze kuwa nzuri zaidi. Kwake chanjo hiyo haitakuwa na madhara yoyote sababu itakuwa ya kupiganisha wimbi la COVID-19. Anaongeza kusema kwamba mahimizo hayo yatakuwa yakiendelea ili kuelewesha wakahaji umuhimu wa chanjo hiyo.
Hiyo nchi yetu iliweza kuchagua hiyo chanjo kwa sababu ya kwanza, sisi na sisi tunakuwa na visa vingi, kama vile nimesema, tunakuwa na zaidi ya 30,000 watu wenye kuhakikisha kuwa na magonjwa tangu tulianza. Na kwa hiyo wale ni wale wenyewe walipimwa. Na ukiangalia wakisema wapime watu wote, tunaweza kupata hata visa zaidi. Na hatujui kesho magonjwa yale yatatupeleka wapi. Ilianzia Ulaya kufanya mahatari yake, Asia, Amerika. Sisi tulikuwa kama vile tunapata visa vya kutosha, lakini haiko kama kule. Na ndio maana tunaona nchi yetu iliona ni hatari na tunapaswa kutia angalisho sana juu ya kesho. Tusikie tukabaki sisi wenyewe. Na ya pili, kitu kingine tunapaswa kujua, wakati nchi zingine zikiingia katika chanjo zinakomesha ugonjwa, sisi tunabaki na ugonjwa, tutarudisha tena ugonjwa kwa wenzetu. Nafikiri tunapaswa bakia solidaire dans le monde, sisi wote tuangalie namna gani tunaweza kukomesha. Na nchi yetu pia iliona hiyo AstraZeneca ni chanjo ambayo ilikuwa bei yenye kuwa rahisi.
Mradi huo unalenga nchi 5 za Afrika ikiwemo Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Tanzania na Uganda.
CFIDH kwa ajili ya maendeleo imetoka kutoa tuzo kwa watu wengi hapa mjini Bukavu, mkiwemo pia fundi Obedi mpasha habari husika na michezo kunako radio na television Ngoma ya Kivu, pia kiongozi husika na mipango pia amepewa tuzo hili. Solange Kwinja Kairiri, Elize Muzalia na wengine wapasha habari wa hapa mjini Bukavu kulingana na kazi kaza wanazoziendesha siku kwa siku humu jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingo Andrea.
Walikuwa zaidi ya 20 wanawake na wanaume wamepata tuzo hizo za vyeti vya kustahili na mapongezi kwa kazi ambazo wanakuwa wakitenda kutetea na kuinua haki ya binadamu, ila vile vile mambo mbalimbali ambayo wanakuwa wakihimiza wakaaji katika maisha ya sasa na kuonesha talenti zinazokuwa jimboni Kivu ya Kusini. Kati ya waliopata tuzo hizo munakuwa mpashaji habari wa michezo na msimamizi wa programu kunako Radio Television Ngoma ya Kivu, Jedeo Premier Fundi Obedi, ambaye pia amepata tuzo hiyo sababu ni kati ya wapasha habari wa michezo wanaoonesha talent za wachezaji wa jimbo la Kivu ya Kusini na kuwafanya wajulikane popote ulimwenguni. Kwa upande mwingine, kwa yote kunaongezeka mpashaji habari wa michezo Natasha Mingu Andrea, ambaye ni mwanamke pekee mnamo habari za michezo jimboni Kivu ya Kusini. Muungano wa wapashaji habari wa michezo jimboni Kivu ya Kusini nao walipata tuzo. Muungano Zoa, wapashaji habari wengine kama vile Elize Muzalia, Solange Kwinja nao walioneshwa mbele ya watu na kupata tuzo ya heshima kwa kazi wanayofanya hapa duniani. Upande wa koordinato wa muungano huo, Foste Katanga, ameshukuru waliohudhuria sababu ni kwa ajili yao ndiyo maana yote yamewezekana, na amewaomba waendelee kuinua bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo popote waendapo, sababu ndilo lengo la sherehe hiyo.
Kusema tuko engagé kufanya kutetea haki ya binadamu juu ya maendeleo, ni kusema kama hatukupenda tungoya se tupate mamiliari ya franka ndio tutumike juu ya développement. Si tulipenda kutumika kutafuta développement à travers kuinciter émulation mu watu wafanye mzuri, baige wale wa lauréat walipata prix ili nao wafanye mzuri.
Akiwakilisha waliopata tuzo hizo, mwanabunge jimboni Kivu ya Kusini Blandine Kalafula ameshukuru kwa kuwa muungano huo umejua kazi wanayofanya.
Nina furaha kubwa, nashukuru Hao ambao waliweza kujua kazi tunafanya, na nyuma ya kuwa furaha hii ni chanzo pia ya kutusukuma tufanye zaidi ya hiyo tunafanya. Tuendelee kutetea haki ya binadamu na haki ya mwanamke kwa upekee, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa mwanamke, na kuendelea kutumika kwa ajili ya maendeleo ya mugini yetu, hasa maendeleo ya jamii, kwa sababu ni jamii ndiyo msingi ya yote ndani ya société yetu.
Sherehe hizo zimesherekewa na watu wengi ambao pia wamepata tuzo mbalimbali na kuwahimiza katika malengo ya kusonga mbele.
Karibuni miti 450 zimewekwa ndani ya udongo nayo shirika la raia Pamosala ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo unaoripotiwa siku kwa siku eneo hiyo ya Buholo ya ine, na hiyo kwa ajili ya salongo iliyoendeshwa ndani ya kata hiyo. Ndivyo amejulisha mwanamemba wa shirika la raia kwa anaripoti Radio na Television Ngoma ya Kivu. Pamoja tunawe Natasha Mingo Andrea.
Vitoto hivyo vya miti vimepandwa mnamo kona hiyo ya kata Mosala ili kuweza kukinga mazingira na mafuriko ya maji pamoja na mimomonyoko ya udongo inayoripotiwa mara kwa mara upande huo wa mtaa wa Kadutu. Shirika hilo la raia hujulisha kwamba kuna sababu tatu ambazo zimetuma wanapanda miti hiyo: ni kukinga eneo hilo dhidi ya maji, dhidi ya ujenzi mbaya na kukinga eneo hilo dhidi ya mimomonyoko ya udongo ili kuweza kuipiganisha wote kwa umoja. Muungano huo hujulisha kwamba sababu hizo ndizo zimetuma wanapanda miti eneo hilo ili waweze kuokoa nafasi hiyo ambayo inakuwa hatari. Guillaume Chikuru anaeleza.
Hii monyonyoko ya budongo ambayo ililetwa na matuyaux ya Regideso na matuyaux ambayo inapitisha mavi na mamaji ya kumanjanja, antuka inasumbua sana na ilibeba yapata nyumba 220 na nyumba yapata 100 zinapita mo mistari na ni hatari sana. Ndio maana tunapiga tena yowe kwa wakuu viongozi na wengine wote, gouverneur, pour que wote wajitie kwa hii shida ambayo tunapata ili tusikufe na tuko naona.
Shirika la raia hujulisha kwamba ni zaidi ya miti 450 ndizo zimepandwa eneo hilo ili kuweza kupaokoa vizuri. Pastor Bekase Balibuno, mwanamemba wa Charity Foundation, anaeleza.
Ndiyo, kwa leo tumesha panda miti 450, lakini ukiangalia site iko kubwa sana vile uko naiangalia huku, na site ziko mbili. Tunakuwa na hii ambayo tunaita Salongo, lakini pia tuko na ingine site Mpwempwe na ingine site iko huku Bolo de Kanjile, na burefu ya site pamoja na ba ingénieur agronome benye walitukonseye na calcul zilifanyika hapa, kunatakiwa kuwekwe zaidi ya plantule 5,000, lakini kwa leo tumesha kuweka tu seulement 450. Usikie kwamba ni kidogo sana. Tunahitaji msaada wa batu benye biko na bonne volonté kwa kupigania hao watu wote ambao, kwa sababu hii mafisiri sasa vile unaziona kama watu hawajiimplique naweza hata kabeba quartier Mosala yote.
Kwa ukumbusho, ni tangu mwezi Januari 2020 ndipo mafuriko ya maji na mimomonyoko ya udongo vilianza kuripotiwa upande wa kata Mosala mtaani Kadutu.
Pauvira, shirika la raia ya omba kwao wakuu viongozi kuweza kujihusisha sana na hali ya mabishano inayoripotiwa humo bondeni Ruzizi. Wamejulisha wakati wa kibarua walichokiandikia wakuu viongozi na ambacho wametoa kwake meya wa huko Uvira tarehe 19 Machi 2021 inayojulisha ya kuwa wataendesha maandamano ya hasira ili kuweza kuonesha huzuni ya kwao. Kulingana na masemi yake Andre ya Dunia, coordonata wa shirika nyipya la raia, inakuwa sasa 30 ya vitu visivyoendeka vinavyokuwa vikiripotiwa eneo hiyo tangu mwezi wa Februari mwaka 2001 hadi tarehe 15 Machi 2021, na ndiyo maana haraka iwezekanayo wakuu viongozi waweze kujihusisha kabla wakaaji wa eneo hiyo hawajaingia barabarani. Andre Bya Dunia kwenye microphone ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Raia ya Uvira imeandamana leo tariki 19 kwenye barabara kuu ili ku manifester mécontentement yabo Kufatana na mainfiltration ambayo iko nafanyika mu Plaine de la Ruzizi, mu chefferie ya Bavira na mu chefferie ya Bafuliru. Haya mambo yanasumbua zaidi kwa sababu leo tuko tunazungumza hapa tariki 19 inakuwa mouvement ya 30 ambako wao wainfiltrés wanapita na hawako wanapita chini ya 300 militaires hommes armés benye biko vraiment lourdement armés na bote wanaenda vers les moyens ya haut plateau. Mais aussi question tunajipose pourquoi simplement hii mainfiltration inaanza leo na défection ya baofficier militaire nayo inaanza. Tunapenda autorité agir au plus vite possible, abute dehors, aweke aussi ma mécanisme ya sécurisation ya population na frontière na mali ya raia. Tumemanifeste aussi kwa kusema hapa Uvira mjini kati kunakuwa insécurité, na iwe Uvira na iwe Fizi inakuwa insécurité ya kuua watu mchana, kuua watu usiku, kunyang'anya vijana matelefone, na hii mavitu ya kunyang'anya watu matelefone imeanza depuis président wa République alidécrété couvre-feu. Et donc sisi comme société civile hatuwezi kufunga licho wakati tunaona raia yetu iko endelea nasumbuka. Tumeandamana leo kumkumbusha serikali kwamba kulinda raia na mali yake na mipaka ya nchi ni kazi yake.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru. Endelea pia kujiunga nasi ili kuzipokea habari zetu. Kwa irini.